Na tukianza taarifa zetu ni kwamba serikali imepiga marufuku mashirika ya kibinafsi yanayoagiza chanjo za corona ambazo hazijaidhinishwa na Shirika la Afya Duniani. Akizungumza leo alipotangaza hali ya maambukizi nchini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema serikali pekee ndiyo yenye dhima ya kusambaza chanjo kama njia moja ya kuhakikisha usalama wa afya ya wananchi wake. Tangazo la Kagwe linaonekana kulenga chanjo ya COVID-19 aina ya Sputnik kutoka Urusi ambayo bado haijaidhinishwa na WHO na ambayo iliingizwa nchini majuzi na mashirika ya kibinafsi.
That the participation of the private sector in the vaccination exercise now threatens the gains made in the fight against COVID-19 and puts the country at international risk should counterfeit commodities find their way into the Kenyan market. To ensure transparency and accountability in the vaccination exercise and to protect the integrity of the country, the government is effective today closing the window of private sector importation, distribution, and administration of vaccines until such a time when it is confident that there is greater transparency and accountability in the entire process in the interest of public health safety. Consequently, there will be no licensing of private players in the importation of vaccines, and any such license given will be and is hereby terminated. Any person advertising or vaccinating people for a fee will therefore be in contravention of Pharmacy and Poisons Board regulations governing emergency use authorization and the Public Health Act. As such, they will be liable for prosecution.